Naam, karibu tena na sasa hivi tukisonga mbele ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua ameonekana kulegeza msimamo wake kuwa hamna mazungumzo kati ya Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga. Rigathi hata hivyo ametoa masharti kwa Raila kuwa lazima asitishe maandamano na vilevile kusahau mazungumzo kuhusiana na handshake. Haya yamejiri huku kikosi cha Kenya Kwanza kikiwashambulia wanaazimio kwa kuendeleza maandamano ambao wamesema yamesababisha hasara nchini. Daniel Kariuki na maelezo zaidi.
Viongozi wa Kenya Kwanza na baadhi ya walio kwenye kambi ya muungano wa Azimio haswa kutoka katika eneo la Magharibi walijumuika katika kaunti ya Kakamega kwenye hafla ya shukrani. Ni hapa ndipo cheche za maneno ambayo yalishika kasi na mashambulizi kwa kinara wa Azimio Raila Odinga kuhusiana na maandamano ya Raila, naibu rais Rigathi Gachagua akimtaka Raila Odinga kutia kikomo maandamano iwapo kuna lolote la kuzungumzwa kwenye meza duara kati yake na Rais William Ruto.
Huyu mzee wametutumania na akina Uhuru, they sent emissary to us. Hii maneno ya unga ni kisingizio. This whole thing has nothing to do with unga. It is wanting to come and sit with us to negotiate their entry into government.
Gachagua amesema kuwa ingawa Odinga anadai kuwa anatekeleza haki zake za kikatiba na kutaka serikali kuangazia maswala kadha wa kadha, afahamu kuwa iwapo kutakuwa na mazungumzo, swala la handisheki na uchaguzi uliopita hayataangaziwa.
The government of the Republic of Kenya will assert its authority in protecting life and property and upholding the rule of law.
Mimi kama kiongozi wa Kakamega, I want to appeal to my party leader, Raila Amolo Odinga. It is now the highest time to have a very peaceful discussion with William Samoei Ruto. Kwa sababu there is no way we can achieve economic transformation kama watu wako vitani.
Rais wa Jamhuri ya Kenya ni mmoja, na huyo rais ni William Samoei Ruto. Mimi sioni barabara ingine yenye Raila atakuwa president. Hakuna barabara ingine. Angoje 2027.
Ikionekana kana kwamba Gachagua amelegeza msimamo mkali aliyokuwa nao kwamba hakungekuwa na mazungumzo na Odinga. Wanakenya Kwanza wakisema kuwa Odinga anahatarisha maisha ya Wakenya kwa kuandaa maandamano pamoja na kusababisha hasara kwa wafanyabiashara.
You can only take people along a certain path up to a certain point. After that, your true colors come out. And when your true colors come out, you must now realize the game is over.
Anybody who leads maandamano na wachome tarmac, wang'oe rails, waharibu barabara, we are going to reach a stage where we will say they will have vicarious liability and their political party, ile pesa wangepata from political parties fund itolewe kwa Ministry of Roads to repair mabarabara yenye imeng'olewa na wale ambao wanang'oa barabara.
And I want to advise our brother Raila, because Kenya hii ni ya sisi zote. Sisi ambao tuko kwa serikali tumekuwa upinzani na wewe. Relax, my brother. You must be now writing the final chapter of your legacy. Kama unataka Wakenya wakukumbuke kwamba mwanasiasa ambaye hata siku moja hakubali matokeo ya kura, ni laana kwa familia yako. Una watoto watasimama kura, wajukuu watasimama kura. Don't give them a profile.
Na mimi ile nitaomba tu, nitaomba. We have a history as Kenya, tumekuwa Hague. Tuchunge ulimi, hiyo barabara ya Hague, naongea kama mtoto wa pastor, tusirudi hiyo barabara. Na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, you are a national leader. After winning an election, don't panic.
Hata hivyo, viongozi hawa wamezidi kulaumu vyombo vya habari wakidai kuwa vinatumika kusababisha hofu nchini kila vinapopeperusha maandamano haya.
Usituonyeshe maandamano asubuhi, post election violence asubuhi mpaka jioni. Mbona wewe haujaonyesha wakulima wangu ambao wanapanda mahindi hapa Uasin Gishu hii yote na Kakamega hii, we are busy.
Odinga amesisitiza kuwa maandamano ya Jumatatu yatakuwa makubwa zaidi. Daniel Kariuki, KTN News.